Bana, huyu hapa Anwar kuelekea Boxing Day, moja kati ya mapambano ambayo yanasubiriwa kwa hali na mali pale Muleba. Man, umejiandaa vipi brother?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kudura zake, kwa kunikadiria anavyojua yeye. Nimejiandaa vizuri vya kutosha kumkabili mpinzani wangu Amiri Matumla. Yani I'm ready also whatever atakavyokuja mimi ndo ninavyompokea. Yeah.
People saying that you are friends.
Yeah, yule ni rafiki yangu kitambo sana. Tumejuana katika majimu, tunatembea way back. Lakini mimi naweza kusema kwamba boxing ndo maisha yetu. Kwa hiyo tupo katika kazi. Kwa katika kazi hatufanye kazi. Ujamaa utaendelea baadaye. Acha sababu matamanio yetu si ni kufika mbali. Kwa hiyo ukiangalia ushikaji si na nini, hatuweza kufika kuna mbali tufike. Kwa hiyo kwenye kazi tutafanya kazi ili maisha yasonge. Kila mtu anataka kufika anapopataka. Yeah, on the way to global, watu wanataka to global tukafanya mengi mazuri. Kwa hiyo na imani mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Kwa sababu the way watu wanamjua Amiri Matumla jinsi alivyo. Kwa hiyo na wao pia mashabiki zangu na watu wangu pia wananijua mimi jinsi nilivyo. Kwa hiyo just imagine game itakuwa ni the best.
Yeah.
Ndani ya December, yani tunafunga mwaka vizuri sana na watu wanaisubiri sana kwa hamu.
Kuna ugumu gani kupambana na mtu ambaye unamfahamu in out?
Ugumu utakuwa mzuri kwa sababu mechi itakuwa na ushindani. Yaani itakuwa na ushindani kwa sababu yeye anataka ani win na mimi nataka ni win. Sasa just imagine mvutano utakuwa ni yani sio nisemeje, lakini ni wa aina yake bro. Yaani ni wa aina yake sana utakuwa.
Okay.
Yeah.
Kuna mabondia wengi sana machipkizi ambao wanafanya vizuri sana. Pengine mbali na Matumla, nani mwingine ambaye unamwangalia afu unaona huyu dogo kama anasifiwa sana, mimi nikimpata na mchakaza?
Hapo sasa tunakuchokanisha.
Huo ni mchezo wa kutamba.
Yeah, ni mchezo wa kutamba lakini kwamba umeona lakini mimi siwezi kumwishi namtaka fulani. Ila mimi yoyote anayepewa kazi naye mimi nafanya kazi.
Okay.
Haijalishi ni nini, awe rafiki yangu, awe nani, awe nani, yani hivyo. Anapokuja mimi ninapokea. Mimi nishapigwa simu bwana fulani bwana hivi na hivi, naambia sawa. Mimi namwaga wino tu, kwa hiyo kazi ni kwake. Kwa hiyo mimi nampokea.
Oh yeah.
Yaani sijalishi, wala simwekee mipaka kwamba huyu ni ndugu yangu na hapana hiyo. Yeah.
Kuna wale watoto wa Fay Heroes pale, nafikiri unawafahamu.
Yeah.
Wakina Kioma, wakina Sejun. Wale unajua ni undisputed, hawajapigwa. Umeshawahi kuangalia ukawazumu ukaona hawa watoto mimi nikipata na chakaza?
Fay Heroes ni moja ya gym ambayo inafanya vizuri katika industry chini ya kocha wao Abdul. Yeah, wanafanya vizuri lakini siwezi kusema kwamba kuna mtu ambaye naweza nikaishi naye, ila in my mind always I'm the best.
Oh yeah?
Yeah, always I'm the best.
Nafikiri hakuna ambaye anakutisha pale.
Yeah, hakuna inatisha, ni hivyo yani.
Oh yeah?
Yeah, naamini sana na kitu ninachokifanya kupitia na timu yangu nilokuwa nayo.
Okay.
Yeah.
Alright. Matumla amesema anatamanigi mara nyingi yeye kwenye boxing wakipambana mabondia wa bongo hapa ionekane hata kama ni mechi ya Europe na nini kwenye viwango hivyo. Hicho ni kitu ambacho mnakuja kutupa tarehe 26.
Yeah, yani ni the best ever my brother. Yani hiyo ni hatari. Ni sahihi alichokisema sababu watu wanamjua umahiri wa Matumla na wanajua umahiri wa Anwar Mlawa.
Okay.
Kwa hiyo wategemee vitu vikubwa. Yani wategemee kweli ni vitu vya MGM vya kina Floyd Mayweather vipo, vitaonekana ni umakini wa hali ya juu, target za kutosha, yani ni skills mwanzo mwisho. Yani wategemee mazuri.
Bwana, mimi nakutakia kila laheri kwenye fight yako.
Bwana, shukrani sana my brother. Shukrani sana, mna noma.